Okay, kitu ya kwanza nashukuru Mungu kwa kunipatia hii muda, hii platform. Ya pili nataka kusema hivi, nakaribisha kila mtu kwa event yenye itakuwa tarehe 9. Itakuwa ni event ya kukata na soka. Nakaribisha Raila Amolo Odinga na kila mtu mwenye anaweza hudhuria na kila mtu mwenye anafuatilianga KIMBIKIMBI. Hiyo siku ni siku ya KIMBIKIMBI kuvunja CASYPOOL. Tumbo lazima iende, akili ingie. Ya mwisho wa Kenya.
KIMBIKIMBI, hebu tuambie, sababu watu wengi wanakufahamu sana kisiasa, mbona ukaamua boxing?
Unajua imekuwa matusi kwa social media. Oh, naona KIMBIKIMBI sijui ni hajasoma. Oh, naona KIMBIKIMBI sijui ni mjinga. Kupiga mtu mdomo ngumi inaulizia masomo. Sasa nilikuwa tunataka tumalizie hii wadui kwa ring.
Aha.
Tuache kuimaliza huko mahali CASYPOOL anaweza beba mawe.
Aha. Hivi ina maana basi mliweza kukubaliana meet
Kuna hatujakubaliana lakini tutaswagana tu.
Umeweza kuzungumza na CASYPOOL ama mtu yote ambaye ako na yeye?
CASYPOOL tuongei na yeye, maybe niongee na anakuanga na management. Maybe niongee na management yake. CASYPOOL nasema na yeye nini, hata nimesoma kumliko. Wewe asikie ngumi kwa ring. Mimi nakaribisha Wakenya wote, itakuwa kwa stadium. Mmeshasikia mambo mingi kuhusu hiyo mapigano, na tukiwa kwa kiwanja nitaswaga CASYPOOL mpaka manager wake alie.
Unaweza tuambia KIMBIKIMBI, labda vita zako na CASYPOOL katika mitandao ya kijamii ndizo zimefanya mkafikia hapa siku ya leo ama vipi?
Venye amekuwa akiniswaga huko ndani. Sasa nimesema wuod nyar ng'ato ok lo wuoyi, sorry. Wacha nipenduke tu. Kijana ya mama ya ng'ane haiwezi shinda kijana ya mama ya Ochieng. Sasa maamuzi ni pale, na kuna style nilienda nikachukua Japan inaitwa Usoda na Sioki. Nataka kuiapply kwa CASYPOOL. Itakuwa mbaya sababu mkono yangu ya right imepeleka watu wengi mochari na wengine wanakanyaga hapa. Sasa CASYPOOL sijui atakuwa kwa mkono gani. Yeah.
Na labda itakuwaje labda ukishindwa?
Hiyo ni swali ya huzuni sababu sitaki nisindwe. Ndio maana naenda gym. Sasa sitalala. Sasa ni kupiga gym, kupiga gym, kupiga gym. Hata mambo ya warembo masilipwe. Sasa nimewachana nayo. Kama vita imetangazwa, mwanaume analala nje. Sababu hata sina mtu, nitakuwa nafanya gym tu kwa kitchen. Kukula, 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 kukula. Kuswaga, kuswaga. Bora nisikule chakula yenye inaweza harisa tumbo. Unajua kuhara kwa game pia ni noma.
Aha. Na kuna rumors kwamba baada ya hii vita mshindi anaondoka na milioni 6.
Hey, mano ngere hawa. Hey. Ai, mano ngere, sorry. Hiyo inajulikana, mshindi ataondoka na milioni 2 na hiyo ni yangu. Hiyo ni mimi naondoka nayo. Nikisaipata naenda pale, niko na kitu inaitwa KIMBIKIMBI Foundation yenye ina support wajane, mayatima, inasomesha watu. Naenda kusupport nayo society. From slum, from gine, from upper hand to lower hand. Upper hand naenda kuichuna pale. Lower hand naipeleka kwa ghetto, Mathare, machokora wote kama mimi. Hii CASYPOOL na tumbo kubwa. Hey, afanyiwe tu deworming mapema.
Aha. Hebu tuambie tu hivi vita je, ni vya kisiasa? Sababu tunajua CASYPOOL anajulikana kama chawa rais, upande mwingine KIMBIKIMBI ni mtu wa baba sana. Je, ni vita vya kisiasa?
Hii sio vita ya kisiasa, hii ni personal. Hii sio siasa yoyote, hii ni personal. Ingekuwa ya kisiasa ungeona baba hapa na ungeona Rais Ruto hapa, lakini hii ni personal. Ndio maana tunaalika serikali na opposition yote ikuje ione venye ninanyorosa serikali, hadi serikali venye ninanyorosa CASYPOOL. Yeah.
Aha. CASYPOOL, katika pita pita zangu katika mtaa wa Jacaranda hapo juzi, kuna mbunge mmoja nilisikia akisema CASYPOOL sio mwanasiasa, CASYPOOL ni comedian. Labda unachukuliaje swala hili?
Huyo mbunge alisema hivyo, sio mimi. Mimi CASYPOOL namuona kama joka. Hayuko serious. Yeah.
Na hivi labda ukitazama hizi kamera before the D-Day, ungependa kumwambia nini Sheikh?
Nataka kuambia huyu anaitwa Sehe. Nataka kuambia huyu Sehe kuna kitu inakwamanga kwa singo anafanya. Raundi nataka kupiga hiyo mdomo yake ngumi mpaka hiyo kitu itoka ianguke chini pum. Na unajua after hiyo gine, hiyo tournament, yeye anaenda kuwekewa meno China. Juu amezoea kuenda China. Yeye anaenda kuchomolewa meno China sababu hiyo unajua meno yenye ako nayo pia ni plastic. Hata nilikuwa tunafanya na yeye sparring pale, alikuwa ametoa hizo meno kwa mdomo, alikuwa ako hivi. Sasa hata sasa utaona amezirudisha. Yeah. Na boxing ni unaona game ni akili. Na yeye hana nywele, mimi niko na nywele. Ni kunyorosa mtu kunyorosa. Yeah.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Thank you, thank you.